Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Mjini, Mheshimiwa Marina Joel Thomas, wakati akitoa nasaha kwa wanafunzi wa kidato cha nne wa skuli za wilaya ya Mjini wanaotarajiwa kufanya mitihani ya taifa hivi karibuni, mkutano uliofanyika skuli ya Benbela. Amesema ni vyema wanafunzi hao kujikita zaidi katika masomo yao katika kipindi hichi kifupi kilichobakia ili kujiepusha na udanganyifu katika mitihani yao na kuwasisitiza kufahamu kuwa elimu ndiyo ufunguo wa maisha yao ya baadaye.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Huu ni mwanzo wa maisha yenu. Na sasa hivi kumetokea kidogo watu wakimaliza form 4 hataki kuendelea 5 na 6. Kuna kasumba nyingi hapo. Msikubali 5 na 6 ndo vizuri. Ukimaliza 5 na 6 unaingia degree. Lakini ukimaliza form 4 kwenda chuo, uanze diploma, uanze certificate, uje certificate mwaka moja, diploma miaka mitatu, uje degree miaka mitatu, miaka mingapi jumla hiyo? 7. Lakini ukimaliza form 6 degree yako miaka mingapi? 3. Lakini tujitahidini jamani, tusije tukadanganyana tukasema mimi nimemaliza form 4 niende zangu diploma. Form 5 na 6 kwanza inakukuza sana kielimu.
Msaidizi mkurugenzi wa elimu manispaa ya Mjini, Bikibibi Muhammad Mabruk, amesema kuwa wilaya ya Mjini ina jumla ya wanafunzi 5501 wanaotarajia kufanya mitihani wa taifa, ambapo wanaume ni 1981 na wanawake 3524. Baadhi ya wanafunzi wameeleza kufarajika na nasaha za mkuu wa wilaya ya Mjini na kuahidi kufanya mitihani yao kwa uadilifu na kujiamini na kukwepa udanganyifu ili kuongeza nafasi za ufaulu kwa skuli za wilaya ya Mjini.
Nasaha tuzifuate na walimu wetu tuwatii. Hayo yote kwa ujumla nimeyafupisha, naomba tuyatie ndani ya maisha yetu ili tuweze kufanikiwa.
Naahidi kwamba tutafanya vizuri katika mitihani yetu inshallah.
Nikiripoti Asia Halfani wa ZBC.